Ya leo bana, nimekuja na mambo moto moto bana.
Ala ala.
Tungependa kuongelea mental health in terms of economic hard times.
Mwisho wa mwezi ujue
Hapo mwisho wa mwezi. Maana kuna system ya kwamba stress zinafaa family faces.
Eh.
Pale nyumbani watu wanabumburushana bumburushana, hasira za hapa na pale.
Ndio.
Hujui zatoka wapi, kumbe ni ile stress ya rent ya nyumba, school fees, unaona madeni, alafu kuna anxiety kuhusu future, mzazi hajui kutaendaje, maanake bado hajakielewa.
Ala. Ndio. Right. Eh.
Lakini mara nyingi sana huwa kama watu wanapitia mambo magumu kuhusu uchumi wa maisha, wengi huwa wakali.
Eh.
Hata sijui kwa nini, labda CJ Baziro anaambia kwa nini pesa ikikosekana watu ni wakali.
Ah.
Kwa sababu una mawazo mengi sana.
Aha.
Moja, unajua as a family man, kitu ambacho kinakugonga ni wale watoto watakula nini.
Aha. Ndio. Ndio. Ndio.
Ala.
Unajua mke na mume wanaweza kunywa maji wakalala, lakini
Eh.
Kabisa.
sasa mtoto wale watoto wale
Ndio.
Eh.
hawajui story, wale upate usipate
Mhm. Mm. Mm.
Eh.
bora. Ndo mimi huwa sana sana kichwa kinaniuma, maanake hata kama sina hela niipate nisiwe nayo,
Ah.
Mm.
lazima sima ipikwe kwangu.
Ndio.
Ah, shakusoma ya.
Unaelewa? Lakini aha.
Kabisa. Sasa basi mara nyingi sana huwa mambo kama yanakuface katika maisha, unaona rent hujui itatoa wapi, school fees, hasa vile shule zimefunguliwa.
Right. Ndio.
Nimeona wiki ya kwanza tayari walimu wamerudisha watoto nyumbani mbio mbio.
Ah.
Hiyo sasa school fees noma.
Yes, school fees noma mzee.
Alafu malandlord ndio hao pia na hawakupi nafasi kama bado wewe ni
Ai.
Right.
mtu wa kukodisha.
Very true.
Unaona?
Stima ndo hiyo. Ah.
Kabisa.
Alafu pia kuna ile uncertainty ya future, watu hawajui future itakuwaje, kama leo sijaelewa, kesho kesho kutwa itakuwaje.
Naam.
Itakuwaje?
Sasa watu wengi wao wanakuwa overwhelmed na hizi uncertainties ambazo wako nazo zinawaangalia.
Ala. Eh.
Lakini jambo muhimu wafaa ujue, being broke is not being broken.
Ala.
Unaona, kukosa hela haimaanishi ati umevunjika kabisa. Unajua kwa sababu gani?
Ah. Ndio.
Aha.
Hiyo wewe kupata kutengeza pesa lazima uwe sane, uwe na akili yako timamu.
Ah.
Hakika.
Sasa wewe kama utatense, haya majukumu yatakufanya uoverwhelm, utafocus vipi? Utapata clarity kwa mind.
Right.
Basi situation kama hii ikikupata yafaa uelewe. Tulisema kila siku swali huwa liko, jibu huwa liko kwenye lile swali.
Eh. All right.
Ukielewa swali utapata jibu la lile swali.
Ndio.
Sasa katika hiyo hiyo sane, mwanzo basi yafaa ujue kama wewe unahisi kwamba uko over Sane inasimamia self awareness kwanza.
Eh. Sen inasimamia nini kwanza?
Lazima ujue ni wapi kuna cause stress.
Ah.
Ni
Yeah.
Aha.
kitu gani inakuletea stress.
All
Naam.
Ukisha identify ni kitu gani inakuletea stress, what action are you taking about it?
right.
Si lazima ati stress zote uzisolve at a go.
Eh.
Unaona, unaweza amua kutake action hivi, kuseek consultation.
Aha.
All right.
Aha.
Okay, hapo hapo kwa Sen hapo,
Aha.
Ndio.
kitu ambacho mimi kinanitatiza akili yangu,
Ndio.
Yeah.
mfano mdogo, sio ati ni mimi, ni mfano wa sina kazi,
Ndio. Ndio. Ndio.
Yebo.
sina hela.
Ndio.
Ndio.
Sasa how can I sit down then I think that answer, nimeelewa vizuri hiyo question na ni answer kabisa, na sina kazi, nimetafuta kila pahali.
Sasa wewe ngoja nikwambie, sasa hiyo self awareness, wewe ushajua kwamba mimi kitu kinachonisumbua kwamba ni sina kazi. Sasa wewe umefanya nini ku upgrade skill yako? Labda wewe umekuwa outdated labda katika industry ya kazi, labda huja upgrade skill, huja upgrade skill yako, ndio maana wewe ikafikia kwamba wewe huna kazi.
Right.
Ama umekuwa uko na mindset ya kwamba unategemea kile kibarua kimoja.
Eh. Ala.
Unaona? Sasa lazima ujue ni shida gani mimi naiface ili alafu ujue utaitatua vipi katika
Baya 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 hapo hapo kwa kuzungumzia kwamba kwa upgrade skill.
Mungu ataleta Mungu.
Eh.
Ipo wale watu ambao labda walikuwa wanategemea sana ile kazi ambayo wanaifanya kupitia labda hizi mashine, lakini sasa hivi imekuja AI. Na unasema kwamba kwa upgrade skill inabidi upgrade, lakini AI imekuja maradufu, inafanya zaidi na kureplace wewe.
Maradufu. Ndio.
Hapo utafanyaje mzee? Maanake
Ngoja nikwambie, wewe unajua AI si kama binadamu bana. Hizi teknoloji zote zinakuja, lakini master mwenyewe ni binadamu.
ndio.
Kwa sababu gani?
Ala.
AI ile kitu imefanywa, imekuwa programmed. Kitu ni iko na kila information ambayo unaweza ifikiria. What it does ni it merely reflects what's on your mind.
All right.
Kwa sababu ukifeed AI ujinga itakuletea ujinga.
All right. Ujinga, yes.
Unaona, ukifeed vitu muhimu itakuletea vitu muhimu.
Yeah.
Aha.
Very true.
Unaona, sasa hiyo AI si chanzo cha kwamba ati watu wamekuwa displaced pale katika zile sehemu zao za kazi.
Yeah. Ala.
Tunaweza iview kwamba ni changamoto ya wewe kuweza kuji upgrade kutumia hiyo AI ikakusaidia kuimprove hizi system za kazi ambazo tuko nazo.
Zaidi. Yebo.
Okay.
Ala.
Maanake AI iko na information mingi sana.
Kabisa. Very true.
Unaona, ni vitu mingi unaweza pata pale. Kuna watu sahii wanafanya web designing, hawakwenda mambo ya IT, wamesomea kupitia hiyo AI, mambo ya ChatGPT amewafundisha mambo Unaona, sasa kila kitu iko na advantage yake na disadvantage yake.
Pale pale. Kweli kabisa. Yeah.
Unaona, sasa wewe self awareness, unajua mimi skill yangu bado iko chini.
Yebo.
Unaona, upgrade skill, tumia kama hizi vitu vimekuja kwa
Right.
Mitambo.
technology, mitambo. Unaona, si tumebase sana kwa hii mambo ya formal nini education ya zamani, ati mpaka
Aha.
Right.
ufanye hivi. Sasa hii unaweza learn vitu mingi sana kwa mtandao.
Kabisa. Very true.
Unaona, kuna watu wanatengeza mapikipiki wamejifunza kwa mitandao.
Yebo. Very true.
Unaona, sasa tu utilize hizi digital resources ambazo tuko nazo, tusiseme ati.
Hakika.
Tusistick ati na ile mindset ya kusema kwamba ati tumekuja kuwa displaced na hii technology.
Ile moja ile.
Hapana, bado opportunities ziko tukichange perspective zetu.
Ndio. Very nice. Kabisa.
Tukija hapo kwa kutake action sasa, si lazima usolve kila kitu kwa pamoja.
Alright.
Unaona, unaweza take small initiatives kama kufanya nini, una seek out consultation,
At a time.
Ndio.
unaangalia sahii bana, uchumi ni mgumu sahii. Sahii watu
Kabisa.
Hali mbaya.
wengine ambao wana simu hawakai kama wana struggle, wanafanya nini?
Ala.
Unaona ni kitu gani wanafanya mbali na kile ambacho mimi nimezoea kufanya?
Shakuelewa. Alright.
Ama unaweza uliza ni wapi sahii kuna, unaweza seek pia mahali ukaangalia kama kuna job opportunities mahali kwengine. Unajua kuna watu wengine wanasuffer silently na hizi financial stress ambazo wako nazo.
Kabisa.
Na unajua financial pressure mwisho ina turn kuwa mental pressure, kwa sababu usually there is a direct relation between financial stability na mental health, kama vile walivyosema, man made money and money made man mad.
Very true. Ala. Ala. Man. Yes.
Unaona, sasa kitu nyingine ya tatu ni networking. Unaona, peke yako utafika mbali, lakini na wenzako utafika mbali zaidi.
Yeah.
Unaona, vitu vingi huwezi visolve peke yako. Unaona, kwa mfano sisi tushajua sasa shida ni huku kwetu ni kwamba mambo tuseme hii site ya leba vibarua ambao tuongelee local mtaani, vibarua ni vya ujenzi.
Right.
Unaona, mmeona kwamba ile pesa pale unapatiwa ni duni, kama sahii kumpa mtu labourer 500 kwa kazi ya mjengo ni kama kumnyanyasa, hata si kwamba ni kumnyanyasa.
Yebo. Hakika.
Unaona, sasa mnaangalia mnakuja na mikakati gani ili muone kwamba ile minimum wage imeongezwa, at least
Very true.
Itakuwa sawa.
kile kipato ukipata unaweza jiwekea hata kama ni shilingi 2-3, ndio kesho ukikosa unaweza survive.
Ndio. Very true.
Alafu kitu nyingine pia wafaa ukumbuke tena katika hiyo hiyo sen, hiyo e ya mwisho ni endurance.
Ala.
Unaona, lazima tu endure hivi vitu. Unaona, hard times hazi last but hard tough people do.
Yatapita,
Very nice.
Unaona, sasa hii ni endure, hii inaweza, hii hard time pia yafaa itufundishe endurance.
yatapita.
Unaona, siku hati umeona basi time ni ngumu, mawimbi ni makubwa, wewe ume lose hope na umekuwa overwhelmed na zile responsibility.
Okay.
Nataka kuleta hii kwako Said Baya, manake ni masala mazima ya huu umiliki wa hela, umiliki wa kila kitu ambacho uko nacho, lakini bado changamoto zipo, unapata labda haujatulia kiakili kabisa, yani hela uko nazo, uko na kila kitu kabisa, everything that you need.
Ndio. Yes.
Hauko sawa.
I say all three course meals unapata. I say kusafiri unasafiri, unapata ukitaka yoyote sheke, pamfupa ni pamfupa unapata.
Pamnofu gari zipo, kila
Utapata. Yep.
Exactly.
kitu kipo.
Lakini I say unatatizika akili, kinachokutatiza bado kinakuendelea kutatiza.
Ndio.
Hii inakaje?
Na sasa ukiongezea tena Munga, utapata sasa kuna maskini ambaye hana, anaishi raha mustarehe.
Ndio.
Waswahili wanasema kwamba raha ama utajiri wa maskini ni mkewe.
Unaona mambo ni kama
Unaona sasa?
Ndio maana ana watoto wengi, si ndio?
haya. Exactly.
Okay, sawa sawa. Unaona katika maisha some people seem to have it all. Wako na kila kitu yet bado hawana peace of mind and heart.
Right.
Mind you, wajua kuna vitu viwili katika haya maisha. Kuna kitu kinaitwa locus of control.
All right.
Na huwa locus of control iko mara mbili. Kuna internal locus of control na external locus of control.
Ndio.
Hizi zinamaanisha gani? Hii internal moja inaonyesha kwamba wewe motivation zako zinatokea ndani.
Ala.
Unaona, ama wewe condition stability yako inatokea ndani, haikui determined na external factors zozote.
Right.
Sasa when it comes kwa watu ambao they seem to have it all na wakati bado hawana peace of mind ama heart, huo ni kwa sababu gani?
Ndio. Right.
Wamebase happiness yao kwa external locus of control. Yaani stability yao ndani inakuwa determined with na level of achievement.
Right.
Unaona, inakuwa determined na material possession.
Ndio.
Inakuwa determined na other people how they perceive them.
Yeah.
Sasa happiness yake ameibase na external factors, atakuwa right vipi within huyo mtu?
Ala.
Unaona,
Ndio.
Naam.
happiness inakuja wewe ukiwa in alignment.
Okay.
In alignment na internal factors ndani. Unaona, wewe umekuwa at peace kwa kwamba nini, uko contented na pale uko.
Yebo.
Yeah.
Unaona, si kwamba ati you have everything ama all the luxury you need in life,
Kabisa.
Aha.
lakini unaamini hii life inaweza ni gradual process ya kuattain vile vitu unavyotaka,
Ndio.
Okay.
kwa sababu it's not a straight path.
Ala.
Unaona, it's an up and down ama it's a wavy road katika maisha.
Yeah, true, true. No. Aha.
Alright.
So wewe kama wewe uko na kila kitu alafu bado unaona bado still hauna peace of mind and heart, jua sasa shida si hizo external factors, shida ni internal factors.
Hakika.
Wewe maybe you've been basing your life on comparison.
Right. Ndio.
Aha.
Unaona, wajua wewe utakuwa tajiri lakini there'll always be someone who has more than you.
Ala, very true, very true.
Unaona, sasa wewe ukiishi ukicompare what you have na watu wengine utaumia.
Right. Ndio.
Unaona, unaweza pata mtu hana kitu. Unaona, kama vile wewe umesema unaweza pata maskini lakini ana raha kushinda mtu mwenye pesa.
Anenepa.
Sasa huyo locus of control yake haikui determined by zile external factors, ni internally.
Anajua yeye worth yake haikui determined na vile vitu ambavyo anavi-own. Unaona, kwa sababu
Kwa hivyo mtu anafaa kuridhika.
at the end of the day, bro, hizi vitu zote ukilose, wewe utabaki kuwa Munga, utaambiwa Munga alikuwa na, si ati Munga ni.
Ndio.
Unaona, Munga alikuwa na.
Kweli. Right.
So kama wewe Munga amekuwa determined na factors ambazo zinatoka within, umesema Munga ni huyu, whether I have this or not, I'm not going to let any external factors determine well-being yangu, basi then you'll be okay, because
Right. Ndio. Yeah. Ala.
Okay.
everything comes from internal alignment, bro.
Mtu anafaa kuridhika kwa hivyo.
Unafaa kuridhika, si kwa ati uridhike uweke mikono chini.
Ehe.
Ukuwe contented na kile uliko nacho and you're working towards whatever you want ama una aspire kupata katika maisha yako.
Aha,
Ndio.
Very true.
nafikiri imeeleweka vizuri sana.
Ishaingia akilini. Yeah.
Ukizingatia kwamba bwana kwa haraka sana na pia kwa sababu ya muda unaona unayoma pale, bwana, kuna wakati mmoja mtu wa familia yetu alikuwa ni tajiri sana sana sana, lakini
Hakika. Right.
Ndio.
Mungu alimchukua.
Ndio.
Alikuwa na hela nyingi sana.
Ndio.
R.I.P.
Sasa ikatokea kwamba bwana akasema yeye mwenyewe pia pesa anazo, kila kitu nazo, lakini sina amani ya moyo, kwa sababu anaweza lala akashtuka akaona wizi wanaiba pesa zake.
Yeah. Ala.
Oh.
Anaweza lala akaona kwamba familia wamekaa wana yeye mwenyewe atuambia bwana, leo nimelala nikaota kwamba munkalia mwaga na pesa zangu, magari yangu inapeana, vitu kama vile.
Sasa nikuulize, wajua pia kuna vitu vingine huwa vinamata.
Ah.
Kuna jamaa anaitwa T.I. katika ngoma ile Live Your Life, yeye na Rihanna.
Yeah.
Alisema on your way to the top you'll do anything, but how do you get your soul when you get to the top? How do you get your soul back?
Ala.
Unaona, sasa pia hizi material possession hizi tuko nazo inategemea ni njia gani umeitumia kuvipata, kwa sababu at the end of the day unaweza kuwa umetumia shortcut yako, my friend, vikaja vikakuhaunt.
Asante, hakika. Ah.
Vivyo.
Unaona?
Kweli.
Alafu pia kwengine pia kuna ile kwamba mtu akiwa katika position kubwa ya maisha hali ya juu, kuna ile tension ya kumaintain hiyo status, asije akaitwa Makmuga, aje akaja akaambiwa amebwaga. Sasa hiyo tension hiyo huwa inafanya wengine mpaka wanakosa amani.
Eh. Eh.
Unaona pia sasa kuna ile pressure ya kumaintain ile status ambayo ameonekana nayo, kwa sababu kuna vile inampa hadhi fulani katika jamii. Sasa hivyo ndio miongoni mwa vitu ambavyo vinachangia pia.
Asante, asante. Ushamaliza tayari. Munga bwana, kama kuna Mac Muga naomba uweke bwana, tukimaki leo TBT, tuigusie gusie.
TBT iko sawa.
Waipenda sio?
Bana Alikiba bana, si unajua huyo ndio kijana wa Bongo bana.
Basi ni mtu wa familia yule.
Iko sawa.
Yule ni mjomba, ni mjomba, jomba jomba.
Ni mjomba.